Toa hicho kidogo ulichokuwa nacho. Yaani hakuna wakati ambapo unaambiwa wacha kutoa, hakuna. Ikiwa unao toa kingi, ikiwa hauna toa kidogo, lakini lazima utoe. Hivi ndio ilivyo nature. Kwa hiyo Albajuna anaendelea hapa, na wale wanaoweza kuweka waeke, na nyinyi chukueni namba zangu, narudia. Na wale ambao kwamba wako online pia waandike hizo namba, watume michango. Nikirudi tena hapa nitasema pesa ngapi imepatikana. Tukitoa 250,000, 50,000 ya Together We Can inabakia laki ngapi? Mbili. Mko zaidi ya 1,000 hapa. Natumai hakuna siku mmeniangusha, na leo mtaniangusha. Abdullahi akirudi tuwe tumefanya bidii, mashine ameipata. Haya, +254. Nasema hivi maana kuna wengine wako nje watakutuma, wajue kodi ni gani. +254. Mashaallah, Sheikh wetu ndo anatufungulia. Barakallahu fik wa at'amaka lahma dik wa zawajaka imra'atan turdik fil janna, lakini isiwe fi dunia tukapigwa makofi. Sasa +254 11 11 362 362 55 44 +254. Mashallah, askari wetu pia na yeye hatakuachwa nyuma. +254 11 362 55 44. Kwa ndugu zetu wa Tanzania tunasema alama ya kujumlisha 254, si alama kuiongeza, ni alama ya kujumlisha. 254 11 362 55 44. Natumai mtakuwa mmeanza kutuma, na wala mko na cash, eka kiwango chochote, tutapiga hesabu tuseme tumepata ngapi, turudi kwenu. Hatuondoke hapa mpaka 200,000 ipatikane inshallah. Wale waliokuwa online pia watume. Bismillah, Albajun, kazi kwako sasa.
Kiasi tu naona ingekuwa vyema ustadha, hawa volunteer wetu upande wa kina mama wa Together We Can kama wataweza kutembea itakuwa rahisi kuliko akina mama kusimama mara kwa mara. Kwa hiyo volunteer wawili wa Together We Can wataweza kulitembeza ili boksi likipita na wewe una nini.
Na wengine hawezi kusimama. Mashallah. Bismillah.
Ustaarabu wa jamii ni shule na shule ni mwanamke. Aliumbwa Adam kwa udongo mpweke tangu na tangu. Kwa uwezo wa Allah ndo chanzo kuja kujaza ulimwengu, chanzo cha vizazi vyote, kizazi chako na changu, sifa njema zote zake muumba wa ardhi na mbingu, aliyefanya kiumbe wa kando atoke kwenye ubavu. Mwanamke kwangu gharama ya lulu moyoni mwangu, na hapo ndipo ikawa chanzo mbichi kugeuka kwa mbivu. Mwanamke kwangu ni mama, cheo kutoka kwa Mungu. Mwanamke ni kiumbe chenye uhaba wa usikivu. Mwanamke kwangu amana inaituza kwa mboni zangu. Namwomba Mungu ujasiri na moyo wa uvumilivu, na mwanamke aliyezana ya ushindi maishani mwangu. Mwanamke ni mlezi bora, neno mwenzake sikio, aliyenifunza usafi, taka mpitishe fagio, lipeni ubaya kwa wema, mwisho wa ubaya kilio. Samaki mkunje mbichi ni wako mtoto wa mwenzio. Mwanamke chuo cha jamii, ukipotea imepotea. Mwanamke mwalimu wa kwanza kwa mtoto unayemlea. Wengi mnaponzwa na ndimi, hamchungi cha kuongea. Wengi mengi mnaweza, si kuenda haja wima, kumzidi mume kipato sio kisa cha kumfokea. Mwanamume akipata anaiwaza familia. Nyi wengi mnapopata waume mnawakimbia. Wengi mnajuta mwishoni kuchelea mwana kulia na fundwa mwari unyagoni na yote alishapitia. Wengi mnakuwa haraka na dunia na matata, mnakumbana na mashaka yaliyowazulu mamia. Na usije dai talaka kama mume wa mtaka, wenzio akimnyaka wa utabakia kulia, mito utakumbatia. Mwanamke mwingi wa vitimbi, jinsia kaipaka doa. Juu ya dhambi mnaweka dhambi, mnazini mimba mnatoa. Mnatoka nje ya misingi na wengi mnavunja ndoa. Sherehe za uzushi nyingi, ibada mnachukulia poa. Wengi mnafeki vinasaba vya mtoto, inasikitisha. Mtoto mnamkosesha baba kwa penzi la kukodisha. Lana kubwa kwa muumbaji, maumbile kubadilisha. Mnakithirisha usagaji, kweli dunia imekwisha.
Njia ya kumsahau mwengine sio kumpenda ghafla mwengine. Pengine utaupoza moyo ukaponza viungo vyengine, halafu siri nyingine, mwanaume kumbe kengine anayezama bahari ya huba akaibukia ziwa jengine. Kwenye kanuni za ndoa wananiita msema kweli, mkeo huwezi kumwoa, hapo wengi ndo mnapofeli. Mwendo wa kupika pakua, dada nipe afadhali, muda ukifika na kutua na mshenga na tumwa mbali. Niwape kanuni ya pili, kichwani usiwe sufuri. Mwanaume hataki usumbufu wa kutibu tumbo na akili. Kanuni inayofuata, binti, punguze jeuri, safishe sabuni yako ili kusafishe mwili. Jirembe unavyotaka, usikose tabia nzuri. Kwa mume utajifunza mengi ulionyimwa skuli. Kwa mume hufuati wali, kazi inahitaji vitendo. Chachandu na pilipili, ngoma ifuate mdundo. Na usiwe kapaka shume udiriki kuvua pendo, alitaka kung'oa jino akatamana zibe pengo. Utapowezeshwa na ukiweza usiyapuuze ya somo. Rijalu qawwamuna, na maisha ndiyo ligi. Mnarogana kwa ukewenza, Mungu ameweka mfumo. Vaa vizuri, pendeza, mmeharamishiwa wigi. Mume hahitaji limbwata, mahaba ongeza vipimo. Hata binti wa makamo unaweza ukaitwa bibi. Na penzi lifanye jipya, nogesha pate vinono, sionesha inaicha, we unamjibu bwana siji. Kujiongeza matiti ni ujinga na upumbavu. Kazi wakubwa ni dili, biashara ya sidiria angetangaza masha love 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 wachuhavu, usijichubue ngozi uonekane Mwarabu. Huo si ustaarabu, we binti huna adabu, kwa Mungu kuna adhabu, sitafute sababu. Kamheshimu mumeo hata akiwa kibabu. Mheshimu mumeo kwa dhiki na raha, ndo pepo yako. Kipi mtoto atarithi ukivuka mipaka yako? Usijejenga kwa rafiki ukavunja nyumbani kwako. Kivuli cha fimbo akifichi, kalitunze gogo lako. Umeumbiwa akili za mtoto, unataka haki za mkubwa. Moto hauzimwi kwa moto, mmoja ajishushe ndo tiba. Na baba mzaa chema aheshimike kama baba, asigeuke kuwa bebi. Hiyo ni kanuni ya saba. Na mke mmoja hatoshi, punguzeni kuchachawa. Haki sawa sio sawa, ni sawa ikikosa usawa, ila sawa ya mdudu chawa kwa viumbe hawa si dawa, na dawa ya viumbe hawa ni ukewenza, hapo sawa. Na hisi wazee wenzangu imeleweka sawa sawa. Kalipo halijifichi, vipi uliwambe kwa dira? Kiguna njia kila wiki mnaita kulipa fadhila. Baby shower besen supa panogi bila vijora. Wengine wake za watu mavazi hayana stara. Na ukiolewa kisa vyombo, kabati, tanda la chuma, mwezi utashindwa na mambo, tarejesha mpira nyuma. Wengine waondoe nuksi, lengo la ndoa hakuna, hamkui mko vile vile, wildanu mukhalladuna. Wengine kipi sipati, kuolewa mi bado sana, wanachagua waume na sura imeshakunjana. Mtume aliwaona wengi motoni mmejazana, so be careful na hiyo siku ya Kiyama. Mama mkwe baki kuwa mama, usije ukamponza mwana. Yalomshinda damu wa Juma ndo yale yale ya Zuwena. Vaeni zenye stara, msilazimishe kubana. Mwanamume ana dhamana kumchunga mke kwa wema. Kesi ya mke akipewa mama, nyani hamsaliti kima. Na ustaarabu wa jamii ni shule, na shule bora ni mama mwenye heshima kote dunia nzima.
Mashallah, tabaraka rahman. Naona nadhani tumeelewa mashairi aliyotoa ndugu yetu Albajun, Allah mbariki. Hapa kwa M-Pesa yangu naona tayari nishapata 40,000 kwa M-Pesa yangu, sijui hapo, lakini bado mnaendelea kutuma, na narudia kwa haraka iwezekanavyo, namba ni +254 11 362 5544. Jina itakuja Muhammad Muhammad, na ndugu zetu pale wanafanya bidii kutuwekea kwa screen ili tuweze kuiona namba vizuri. Na wale ambao kwamba wako online tunawashukuru sana kwa michango yao na tunawaomba waendelee kutuma. Tunataka tukirudi hapa baada swala tuwe tunawapatia bishara kwamba pesa imepatikana ya Abdullahi kupata hiyo mashini. Kwa kweli itakuwa ni sadakatun jaria, na isitoshe itakuwa pia tumemsaidia, ni kitu ambacho kwamba kitamsukuma sana na kitamsaidia kwa muda mrefu sana tena sana. Na nataraji ninavyodhania wadhania ndivyo itakavyokuwa. Naona time imesonga sana, nimechukua nafasi ya MC, lakini napenda niwaambie inshallah tutaenda kuswali. Tumebakisha mashehe wawili kuongea. Kwa matangazo yetu tumesema tutamaliza saa 9, lakini mimi nahisi huenda tukamaliza kabla saa 9. Na biidhnillah tukirudi tuko na surprise.
Sasa inshallah saa hizi tutaenda kuswali, na alhamdulillah tunawashukuru waliotujengea msikiti hapa, wameweka nafasi kubwa ya wakina mama. Kwa hiyo ukiwa unaelekea katika geti la kutoka kule, kabla hujatoka unapinda kulia, unakona kulia, kuna njia hapo unaingia katika msikiti wa kina mama, tunaswali. Na inshallah tutapeana tu dakika 25, saa 7:30 tuwe hapa. Tukianza mapema tutamaliza mapema, na tuweze kufaidika na ahadi tuliyoitoa kwa wale watu 500 kupata zawadi, waweze kujinyakulia zawadi zao. Naona watu wanaendelea kutuma, naomba usidharau kichache unachotuma, kwa sababu shilingi 10 ndio inabadilisha 90 kuwa 100, na shilingi 100 inabadilisha 900 kuitwa 1000. Mungu awabariki na wasalishe kila la kheri.